Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Stori kubwa ambayo inazidi kutrend katika mitandao ya kijamii ni kuhusiana na ishu ya Haji Sunday Manara sambamba na TFF. Tunafahamu kwamba Haji Sunday Manara amefungiwa na kamati ya maadili ambayo iko chini ya uongozi wa TFF, yani shirikisho la soka Tanzania, na ambaye ni rais wa shirikisho hilo ni Wallace Karia. Na swala la Haji Sunday Manara kufungiwa kutokujihusisha na soka takriban miaka miwili, lakini pia na faini ya milioni 20 ilitoka moja kwa moja katika kamati ya maadili adhabu hiyo. Lakini Haji Sunday Manara hivi karibuni alipunguziwa adhabu na kamati ya rufani. Baada ya kufungiwa alikata rufaa akidai kwamba adhabu aliyopewa na mashtaka haviendani. Sasa kamati ya rufani wao wakasema kwamba kulingana na makosa aliyokuwa ameyatenda na adhabu aliyopewa kwamba vyote vinaendana, lakini wakaamua tu kumpunguzia. Nadhani kama wiki mbili zimepita tangia jambo hilo limetokea. Yaani wengi walidhani kwamba moja kwa moja Haji Sunday Manara anaenda kufunguliwa, lakini ikawa kwamba wao wanampunguzia adhabu, na adhabu waliopunguza walipunguza upande wa kiasi cha pesa alichotakiwa kulipa, ikiwa kwamba alitakiwa alipe milioni 20, lakini ikawa kwamba wanampunguzia kutoka milioni 20 hadi milioni 10. Kwa Haji Sunday Manara, adhabu ambayo ilikuwa bado anaendelea nayo ni ya kufungiwa kuto kujihusisha na masuala ya soka miaka miwili sambamba na faini ya milioni 10. Lakini Haji Sunday Manara ameendelea kufanya kazi kama kawaida, yani ni kama mtu ambaye hajafungiwa. Ukitazama bado anatumia mitandao yake ya jamii kuhamasisha masuala ya soka. Sehemu pekee ambayo Haji Sunday Manara hajafanya kazi, yani sehemu pekee ambapo ni kama amebanwa zaidi kutokufanya kazi au kutokujihusisha na masuala ya soka ni kuitisha press. Kwa sasa Haji Sunday Manara amezuiwa kuitisha press, haitishi press tena akizungumzia masuala ya Yanga, ila akiitisha press ataitisha kama mdau wa kawaida, lakini pia nalo bado linakuwa ni kikwazo, kwa sababu akiitisha press lazima azungumzie masuala ya soka, labda tu aitishe press akizungumzia biashara nyingine na uambasada alionao, japo bado pia Haji Sunday Manara ni ambasada wa bidhaa za GSM, na hizo hizo bidhaa za GSM akizizungumzia ni sawa ameizungumzia Yanga, kwa hiyo ni kama amebanwa kote kote. Lakini pia Haji Sunday Manara ana zuio la kuto kuingia uwanjani, tunafahamu jambo hilo. Lakini pia sio uwanjani tu, labda Yanga ikicheza, hata michezo mingine ya kawaida ni kama amezuia. Ni jambo ambalo Haji Sunday Manara mwenyewe alilalamikia, mbona wengine wamefungiwa, kina Shaffih Dauda wamefungiwa, lakini mbona wanajihusisha na masuala ya soka? Mfano Shaffih Dauda ambaye ni mwanzilishi wa Ndondo Cup ameendelea kuzungumzia masuala hayo na wakati amefungiwa miaka 5. Tukiachana na Manara amefungiwa miaka 2, akina Shaffih Dauda wao wamefungiwa miaka 5, lakini bado wanajihusisha na masuala ya soka. Juzi tumeshuhudia Haji Sunday Manara akitinga bungeni, alikuwa amealikwa na spika wa bunge, na baada ya kutambulishwa bungeni akiwa na msaidizi wake, zilizuka sherehe, vifijo, wakamshangilia na sauti za chini chini zikisikika, TFF wamfungulie. Yes, ni sauti za wabunge wakidai kwamba TFF wamfungulie Haji Sunday Manara. Viongozi wa Yanga wote wanaomba TFF wamfungulie Haji Sunday Manara na baadhi ya wadau wa soka, lakini pia hata wabunge na viongozi wa serikali wote wanaomba Haji Sunday Manara afunguliwe. Wengi wanadai kwamba mpira wa Tanzania kwa sasa umepoa kukosekana kwa Haji Sunday Manara, maana ana mchango mkubwa katika swala la kuhamasisha soka la Tanzania. Lakini pia ukijiuliza sababu ipi kubwa iliyopelekea Haji Sunday Manara kufungiwa, tukiachana na yale masuala mengine ya kuwazungumzia Simba kwa ubaya kama kwa ujumla, swala kubwa ni vile vitendo vya utovu wa nidhamu alivyomfanyia rais wa soka la Tanzania, Wallace Karia kipindi cha fainali ya kombe la Azam Sports Federation Cup kati ya Yanga dhidi ya Coastal Union tarehe 2 ya mwezi wa 7. Vile vitendo vya kumtolea maneno yenye vitisho ndicho kilichopelekea Haji Sunday Manara kufungiwa na kamati ya maadili. Sasa moja kwa moja kwa taarifa ambayo imetoka ni kwamba rais wa shirikisho la soka la Tanzania Wallace Karia amemsamehe Haji Sunday Manara kuhusiana na yale yote yaliyofanyika mara baada ya wabunge, viongozi wa serikali na viongozi wa Yanga kuomba kwamba kweli Haji Sunday Manara alikosea, lakini anastahili msamaha na anao mchango mkubwa katika soka, na kukosekana kwake kuna nguvu fulani inayokosekana katika uhamasishaji. Na tukiangalia Yanga wanaelekea kuongeza nguvu katika michuano ya kimataifa, hawana AFISA HABARI, hawana msemaji, hii kidogo inapunguza nguvu na morali ya upambanaji. So wameomba Haji Sunday Manara aweze kufutiwa adhabu yake kisha atajirekebisha. Iwapo akitokea amefanya makosa mengine zaidi, basi moja kwa moja apewe adhabu zaidi, lakini kwa sasa afunguliwe ili aendelee kuhamasisha na kufanya kazi yake kama kawaida. Sasa Wallace Karia kama rais wa shirikisho la soka la Tanzania amemsamehe katika masuala binafsi, na swala hilo amelifikisha katika kamati ya maadili. Maana ukishaikosea taasisi, yani ukimkosea rais umeikosea taasisi. Hata kama ukimfuata private mkazungumza akakusamehe, hiyo haitoondoa adhabu ambayo imewekwa na kamati ya maadili. Kamati ya maadili inatengenezwa na TFF. TFF wao ndio wanaoitengeneza kamati ya maadili, lakini wanaipa mamlaka ya kujitegemea. So kamati ya maadili ya TFF inajitegemea, na ndio maana ukimkosea Wallace Karia, hata kama akikusamehe masuala personal, lakini kile ulichomkosea kama kimeonekana public, moja kwa moja kamati ya maadili inachukua jambo lile na kulishughulikia. Kama unakumbuka kipindi ambacho Haji Sunday Manara tukio limetokea kabla ya kupewa adhabu, wengi wakawa wanadai kwamba yes, Haji Sunday Manara shauri lake limefikishwa katika kamati ya maadili. Je, kama rais wa shirikisho la soka la Tanzania Wallace Karia naye atakuwa amemkosea Manara, au kama yeye ndiye ameanzisha mgogoro wenyewe, kwa nini naye asiitwe katika kamati? Ile kamati yenyewe haiwezi kushughulika na rais ambaye ndio bosi wao. Yenyewe itatafsiri kitendo kilichotokea, na kitendo kile kilitafsiriwa kwamba Haji Sunday Manara ni mtovu wa nidhamu dhidi ya taasisi ya soka, sio kumkosea tu Wallace. Kitendo alichokifanya Manara kilitafsiriwa kwamba ameikosea taasisi, na ndio maana moja kwa moja kilichukuliwa na kamati ya maadili moja kwa moja, na ndio maana hata hukumu ililenga yule ambaye ameonekana kuwa mtovu wa nidhamu, sio yule aliyeanzisha mgogoro. Japo wengine wanadai kwamba aliyeanzisha mgogoro ule ni Wallace Karia ambaye ni rais wa soka, alimzuia Haji Sunday Manara asikae sehemu fulani na kudai kwamba ile sehemu wapo watu maalum wanaopaswa kukaa. Haji Sunday Manara akaona ni kama anachokozwa, na ndio akaanza kutoa maneno yale ambayo yalikuwa yana vitisho kwamba haunitishi, huwezi kunifanya lolote na mimi naweza kufanya lolote. Ndio maneno ambayo tuliyanukuu katika habari nyingi ambazo zimepita, lakini nadai kwamba masuala hayo Wallace Karia ameamua yaishe na wamesameana, na swala hilo amelipeleka katika kamati ya maadili, na unaambiwa muda wote kuanzia sasa Haji Sunday Manara ataachiwa huru na ataendelea kufanya kazi kama kawaida, lakini swala lake na Wallace limeisha. Kilichobaki ni kusubiri kamati ya maadili. Je, yenyewe itaamua lipi? Itaendelea kukazia pale pale au nayo itaamua kumwachia? Lakini swala lake na Wallace mambo yameisha. Na kama unakumbuka hata ile mwanzo tukio limetokea, Haji Sunday Manara aliwahi kupost picha ambayo inaonyesha akiwa ni yeye Wallace Karia na rais wa Yanga Engineer Hersi Said akidai kwamba wamemalizana. Sasa hii walikuwa hawajamalizana moja kwa moja. Inadaiwa leo hii Yanga wameweka msisitizo kidogo wakiomba jambo hili liishe, na Wallace amekubali aishe. Kilichobaki ni kamati ya maadili, na hii inaonyesha moja kwa moja Haji Sunday Manara muda sio mrefu ataendelea kufanya kazi yake kama kawaida. Kukosekana Haji Sunday Manara kwa takriban hii miezi miwili, ni kipi kilipungua, na kama akirudishwa kipindi hiki ambapo Yanga wanaelekea katika mashindano hatua ya nguvu kimataifa, unahisi ni kipi kitaongezeka na upi mchango wa Haji Sunday Manara katika soka la Tanzania? Share kwenye upande wa comment hapo in comment section. See you next time. Bye bye.